Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefika asubuhi hii ya leo si kwa sababu ya bahati, isipokuwa ni kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga kwamba litokee asubuhi ya leo. Ilipangwa kwamba mambo yetu yote mengine yatasubiri, tutakutana hapa ili tuzungumze kidogo. Sasa mimi kwa kawaida si mzungumzaji sana, lakini kwa sababu ya kukutana na vijana ni katika mambo ninayoyathamini sana mimi. Nakumbuka zamani niko form 5, aliwahi kuja mtu mmoja. Nyinyi nilikuwa nafikiri hampo katika uso wa dunia hii. That was 1980. Sasa alikuja bwana mmoja alikuwa mlokole. Sasa katika mambo aliyosema, Mungu ana mpango na wewe, Mungu ana mpango na wewe. Mpaka leo nalikumbuka lile neno. Kulikuwa na impact, lakini nikasema huyu bwana mnamkumbuka kwa sababu ameongea na mimi wakati niko form 5 na kichwa changu kilikuwa receptive. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuongea na vijana katika umri huu, kwa sababu miaka mitano, mitatu au mitano ijayo itakuwa miaka muhimu sana katika mustakabali wa maisha yenu. Kwa hiyo huu ni wakati wa kupanda vitu ambavyo vitawasaidia sana. Kwa hiyo kwa kweli ndugu yangu aliponiomba nije, nikasema kwa kweli hili jambo lazima tulifanye, kwa sababu nataka kuwa na athari katika maisha yenu vile vile. Kwa hiyo nukta yetu ya mwanzo ni hii ya kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwamba sisi ni Waislamu. Na hii si zawadi ndogo, ni zawadi kubwa kuliko zawadi zozote nyingine unaweza kupata. Kwa sababu ukishakuwa Muislamu una monopoly ya vitu vyote vizuri. Hata kama wewe huoni kama ni vizuri, lakini vitu vyote vizuri vimo katika msingi wa maisha ya Uislamu. Everything in this life, kila kitu. Na hilo linahitaji kujiamini kwenu ili kuwafikishia wenzetu. Na utaona kwamba mtu yeyote mwenye akili, hata kama profesa wa physics ambaye amepata msahafu na kusoma objectively, hana namna isipokuwa atakuwa Muislamu. Lakini tatizo ni kwamba sisi hatujawaengage jamaa zetu. Kwa hii kazi ya engagement tuianze sisi sote sasa hivi, na maisha yetu tunavyoendelea mbele tusiiwache hata siku moja. Engagement na wenzetu, kuwaonyesha ubora wa dini yetu ya Uislamu. Lakini ubora vile vile si maneno tu, ubora pia ni matendo na hulka zetu. Sasa hili la hulka na matendo ndilo ambalo kwa kweli litakuwa kwa sehemu kubwa nukta kubwa ambayo nitaizungumza asubuhi ya leo. Sasa hulka ni hulka za Kiislamu, na hulka zinatokana na malezi yetu nyumbani. Wazee wametufanyia nini, wametufundisha vitu gani, madrasa. Na kweli katika nchi hii madrasa education ni katika maeneo ambayo tumeyatupa sana. Hakuna anayeshughulika na madrasa. Ni mwalimu tu yule wa kule mtaani anashughulika na madrasa yake, syllabus anayo mwenyewe, wanafunzi anajua mwenyewe atapata wapi pesa ya kumkimu yeye kuwafundisha, hakuna notes. Yaani ni katika elimu ambayo kwa kweli tumeitupa kabisa, lakini ndio elimu muhimu kuliko elimu zote katika dunia hii, madrasa education. Kwa hiyo kule tunapata hulka, kule tunapata matendo, na kule tunapata elimu ya dini. Namkumbuka mzee mmoja tukimwita Nduli, Mzee Amini. Mzee Amini alikuwa na watoto wake wawili, walikuwa wakorofi korofi hivi.
Lakini akiwapiga bakora wende madrasa. Wajua aliniambiaje? Akaniambia wana hawa mimi nitawapiga bakora wende madrasa kwa sababu watajifunza namna ya kusali. Halafu baadaye wakishakuwa form 5, form 6 wataacha. Chuo kikuu hawatasali. Lakini wakifika miaka 45, 50 kuna mmoja atazinduka. Sasa ukizinduka na miaka 55, ulijifunza wakati una miaka 10 namna ya kusali, si unaingia msikitini unasali bwana. Sasa tujalie hukusoma sasa ile miaka 10 ile hukufanya madrasa, umezinduka miaka 55, sitabidi uende ukakae kwa mtu bwana, nifundishe bwana, nasomaje hii, nafaje. Kwa hiyo muhimu sana kujenga hizi hulka mapema kabisa. Na hii ninawaambia nyinyi kwa sababu baada ya miaka miwili mitatu ijayo mtakuwa wazazi na nyinyi, hili jambo msilisahau. Kwa hiyo hulka zinatokana na majumbani kwetu, lakini hulka vile vile tunazijenga kwa ahli zetu na ndugu zetu. Kwa hiyo ninawachohusia ndugu zangu nyinyi ni kwamba mkae pamoja. Sasa hivi wote inshallah watu wazuri, lakini huwezi kujua miaka miwili mitatu anaweza kutokea mtu mmoja paka si maarufu katika muziki na nini. Sasa nyinyi mna dhima ya kumkumbusha kwamba angalia bwana, tulianza hivi, tulianza hivi, hapa ulipofikia si pazuri, achana mambo haya. Kwa hiyo hii network yenu muijenge na muiendeleze mpaka mwisho Mwenyezi Mungu atakapoajalia maisha yenu, ili kuendelea kuhusiana mema na kukatazana mabaya. Hilo ni jambo ambalo kwa kweli lazima muendelee kulifanya. Jambo la tatu, hulka inatokana na jumuiya vile vile. Kasema hapa Dr. Shadrack, mtakwenda vyuo vikuu na kweli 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 kule vyuo vikuu kwa mara ya kwanza mtakuwa na uhuru wa kufanya chochote. Mimi nilipokuwa lakini mwaka uliopita pale Morogoro, kuna shida shida pale kidogo. Sasa kuna wakati nilisema hapana, hawa watoto sitaki waende stendi ya Dodoma baada ya saa 3 usiku. Kwa hiyo nikatoa direction, jamani, hapa chuoni saa 3 ikishafika wanafunzi wasitoke nje ya chuo. Ikatokea shida kubwa sana pale. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuwa rais wa MUMSO, ile student organization ya chuo, akanifuata, profesa, hii si sawa sawa, hawa wote watu wazima wana uhuru wa kwenda popote wanapotaka, time yote wanapotaka. Nikamwambia sawa, we mtoto wa kiume, hapa nina watoto wa kike, baba zao wako Dar es Salaam huko, tutawapa hii ruksa, wakiharibikiwa huko mjini wewe utaulizwa? Wewe hutaulizwa, nitaulizwa mimi. Kwa mimi nafanya hili jambo kwa ajili ya manufaa ya watu wote. Lakini wakaja wengi mpaka lile jambo ikabidi ndio litoe, nikabasi mna ruksa ya kwenda popote mnapotaka, isipokuwa tu mkifika getini pale wacha kitambulisho chako iandikishwe time gani umetoka, na ukirudi sign pale time gani umerudi. Nataka mzazi wako akija ukifeli hapa nimwambie angalia binti yako huyu anavotoka namna hii na anarudi time hii, na time akitoka na kurudi mimi sina mamlaka naye. Sasa jambo hapa ni kwamba mtakutana na marafiki vyuo vikuu. Kama alivyosema Dr. Shadrack, make good friends. Wale wabovu bovu wasiwe marafiki zenu. Mkichukua marafiki wabovu watakuwa na athari katika maisha yenu, na athari hii ninayokuambia miaka mitatu mitano ijayo itakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuweni waangalifu katika jambo hilo. Sasa hapa vile vile katika hulka nataka kusema yale mambo yetu manne yale, nafikiri mtakuwa mnayajua eh? Na ni mambo ya Kiislamu yale, yani ni sunna kabisa kwamba kila Muislamu katika jambo lake afanye kazi kwa bidii, afanye kazi kwa bidii, bidii kubwa kuliko zote yani. Usiaso, hakuna uzembe uzembe katika Uislamu. Ufanye kazi kwa bidii kabisa, ukifanye kitu chako katika maximum kabisa, maximum in terms of time, yani muda wa kazi uwe mwingi, umalize kazi zako, lakini hata ile quantum, kiasi cha kazi pia kiwe kikubwa. Kwa hiyo Uislamu hauruhusu uzembe uzembe kabisa, hilo moja. Na hii mnakwenda chuo kikuu, kiwa chuo kikuu fanya kazi, yani soma kwa bidii sana sana sana. Sasa hapa nina jambo moja ambalo mimi naliona siku zote. Zamani wakati sisi tunasoma, Ulikuwa unachukua kitabu chako unakisoma mwenyewe. Ukimaliza unajipima umeelewa kiasi gani, unafanya mazoezi. Halafu ukitoka pale kama kuna kitu hujaelewa, unakaa na wenzako wawili watatu, hasa ambao unafikiri ni wajuzi zaidi, ili muweze kubadilishana ujuzi. Sasa point hapa ni kwamba learning is an individual effort. Learning is an individual effort. Learning is never communal. Hamkai watu 10 mkasoma pamoja. Na utaona siku hizi vijana wengi wanakusanyika 10, 20 wanasoma pamoja. Hakuna usomaji wa namna hiyo. Usomaji ni personal. Kaa chini, soma mwenyewe, upate uelewa, halafu ndio utauliza kama kuna kitu ambacho kina tatizo. Muulize mwenzako, na baadaye kama umeshindwa muulize hata mwalimu wako inshallah. Sasa hili ni jambo ambalo nimeliona, na kweli mnachofanya mkikusanyika pamoja ni kushirikiana ule ujinga tu. Yaani mnakuja to the lowest denominator. Yule ambaye haelewi kuliko wote ndio inakuwa average ya nyinyi wote nyingine. Kwa hiyo ukisoma mwenyewe una uwezo wa kuipandisha juu zaidi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mkienda vyuo vikuu msome wenyewe, lakini baadaye baada ya siku mbili tatu topic kama hamjaelewa vizuri, mkusanyika pamoja watatu wanne, si wengi sana, watatu wanne, mfanye discussion. Kama mmeshindwa hapo, mumtafute mwalimu au mtu wa daraja la juu zaidi awafundishe ili muweze kuelewa. Hilo ya pili ni lile la constant improvement. Kila siku yako iwe tofauti na jana yake. Kila siku fanya constant improvement. Na ukifanya hivyo utaona kila siku maisha yako yatakuwa mazuri zaidi. Every day make constant improvement. Constant katika usingizi. Najua ni mnalala usingizi mwingi siku hizi. Mimi bahati mbaya au mzuri siku hizi usingizi haupo kabisa. Saa 9 nimeamka. Akiamka saa 9 una fursa ya kiamu, una fursa ya kufanya vitu vingi sana. Lakini ndani mtakuwa watu wazima baadaye mtaona mambo haya vile. Namkumbuka marehemu mzee wangu akasema, amesikia jibu anapiga kelele usiku sana. Asubuhi naambia mzee, sasa mambo jibu la saa 8 mimi najua vipi bwana? Mara usingizi mimi hakuna mambo. Lakini sasa mimi nimepata umri, saa 8 niko macho nasikia kunguru, kunguru saa 9 wanaanza bwana. Siku hizi kunguru saa 9 Dar es Salaam Tegeta kule unawasikia kunguru. Kwa hiyo kidogo na mimi nimeanza kuelewa kwamba usingizi unapea baada ya muda kidogo. Lakini constant improvement ni hiyo vile vile. Amka mapema kidogo kila siku. Kama usingizi unakwisha, unaamka 11, jaribu 11, 10, 10 unusu. Jaribu 10 kamili mpaka utakapofika mahala ambapo unaweza ukasema hapa ndio mwisho wangu. Kwa hiyo constant improvement muhimu sana. Jambo la tatu ni lile la excellence, ubora. Excellence yani ubora. Mtume anasema ukitaka kumchinja mnyama hakikisha umenoa kisu chako ili ile slaughtering iwe the best, yani minimum time maximum efficiency. Ile ndio inavyotakiwa, na ule ndio ubora unaotakiwa katika mambo yetu yote, si uchinjaji tu, mambo yetu yote. Kama unaendesha gari, be the excellent driver. Kama unafanya kazi yote, be your excellent all the time. Halafu la mwisho ni lile la wema, kwamba mtendee wema yule anayestahili, kwa sababu anastahili wema, lakini mtendee wema hata yule ambaye hastahili wema. Yule ambaye hastahili atashangaa, huyu bwana mimi nimemfanyia uadui, lakini ananilipa kwa wema. Kwa nini? Baadaye ataona kwamba hiyo ndio hulka ya Waislamu. Huenda ikawa ndio sababu yeye kuona kwamba Uislamu mzuri zaidi. Kwa hiyo hayo mambo manne kwa kweli ni mambo ambayo nimesema niyaseme leo ili muyakumbuke inshallah, ili yawasaidie kama anawanisaidia mimi katika maisha yangu ya kawaida. Sasa hii kwa kweli ilikuwa ni mukadima, yani ilikuwa mazungumzo ya mwanzo. Point yangu hasa muhimu ambayo nilikuwa nataka niseme leo ni kitu ambacho nimekizungumza zamani kama miezi mitatu iliyopita hivi, lakini baada ya kukizungumza nikagundua kwamba Waislamu wote wanakihitaji, lakini hatukitazami. Sasa leo tukikaa hapa tukasema hivi, katika sisi nani huenda atakuwa tajiri miaka 10 ijayo? Hakuna anayejua, kwa sababu mambo ya riziki za Mwenyezi Mungu.
Lakini je, inawezekana leo tukafundishana namna ya kuendelea kulea utajiri kama utapatikana? Hatufundishani. Inatokea tu, bwana kishakuwa tajiri huyu mtu, lakini bwana hulka zake si nzuri, anatupa tupa mapesa na nini. Sasa nataka kuzungumzia mambo matano ambayo yametokana na maisha ya masahaba, na kwa kweli hapa ni Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni sahaba ambaye ni katika masahaba 10 waliotabiriwa pepo. Na Abdurrahman bin Auf amekufa akiwa na miaka 74. Miaka 74. Alikuwa Muislamu akiwa na miaka 21. Kwa hiyo alikuwa Muislamu mapema, Mwenyezi Mungu akamjalia umri mrefu sana. Na katika masahaba ambao walihama Maka kuja Madina. Na Maka alikuwa tayari tajiri mkubwa. Alipokuja Madina, Mtume Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alaihi wasallam akampea, alikuwa anawapea watu wawili wawili, nakumbuka eh? Au hamjatazama sira jamani? Iko kwenye internet yake hili jambo. Kwa hiyo kama ni easy ya kusoma kwenye internet, tafuteni kwenye internet. Kwa hiyo Mtume alimpea Abdurrahman bin Auf na tajiri mmoja wa Madina, nafikiri Ibn Waqas, eh? Saad bin Waqas alimpea na yeye. Akamwambia huyu atakuwa jamaa yako. Sasa Ansari walikuwa very generous. Yule bwana wa Madina akamwambia, na hapa nina nyumba. Oh sorry, nina nyumba. Katika hii nyumba yangu nitakupa sehemu yake. Na wake wawili, mmoja nitamwacha, utakayemchagua baada ya kumaliza eda yake unaweza kumchukua wewe. Na biashara zangu. Haya mambo yanaweza kufanyika leo kwa ndugu yako hapa kwetu, kwa ndugu yako mwenyewe utakuwa mtihani kidogo, lakini mtu anafanya mambo haya kwa muhajirina, mtu ambaye amehama kutoka Maka kuja Madina. Angalia how generous these people were. Lakini Abdurrahman bin Auf alimfanyia dua yule ndugu yake, akamwambia Mwenyezi Mungu akubariki wewe na akubariki mali zako vile vile. Nionyeshe soko, nionyeshe soko. Akaonyeshwa soko, akenda sokoni. Sasa yeye kwa sababu mfanyabiashara, mwanzo alianza shughuli za kununua na kuuza wanyama, kununua na kuuza wanyama. Sasa ukimnunua kwa mfano ngamia ukamuuza, ukimnunua kwa bei dirham 200 ukamuuza dirham 200, hupati faida, sio? Lakini yeye alimnunua dirham 200 akiwa na kamba, anamuuza dirham 200, ile kamba kaitoa. Kwa faida yake ni kwa nini? Kamba, ile kamba ndio faida. Kwa hiyo alifanya shughuli ile ya kamba, baadaye akazikusanya zile kamba, ndio ukawa mtaji wake. Akaingia katika biashara nyingine ya wanyama wengine, mbuzi na kadhalika, kondoo, mpaka akawa very successful business person pale Madina. Sasa kwa ufupi, huu mfano ninaotoa hapa ni mfano wa Abdurrahman bin Auf. Kwanza, earning, kutafuta kipato. Kila mtu atafute kipato halali, kipato halali, hakuna shortcut, kipato halali. Na sisi tunaangalia kipato, lakini sources hatutazami. Mtu anaweza ana kipato lakini kaiba mapesa ya watu na nini, tajiri bwana. Huyo si tajiri. Tajiri ni yule mwenye kipato chake halali. Kwa hiyo sisi kazi zetu kama tutatoka hapa tutakapokuwa madaktari, tusiwe watu wa kupenda kuajiriwa sana. Yaani angalia udaktari kwamba baadaye ufungue na hospitali yako ili uwasaidie ndugu zako. Katika kazi ile ya udaktari wa kazi yako huenda ukapata, Mwenyezi Mungu akajalia ukapata kipato kikubwa zaidi. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza kipato. Fanya kazi yako mwenyewe. Mtume alifanyia kazi kama mfanya kazi huku akijifunza kufanya biashara. Kwa hiyo mwisho alikuwa mfanya biashara. Kwa hiyo fanya biashara au fanya trade, fundi viatu, mshonaji, vitu chungu nzima, biashara za hoteli hizi. Na kina dada zetu hizi kazi wanaziweza, wapishi wazuri sana nyumbani. Kwa hiyo fikiria in 5 years time naweza kuanzisha outlet ya chakula, Maybe unaweza, siku hizi kuna network kubwa sana. Sasa hili jambo sisi kama Waislamu tumeliwacha, wameingia watu wengine wanafanya, lakini sisi tuna network kubwa zaidi na tunaweza kufanya vizuri zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu nawaambia watu, jamani, tuingie katika biashara. Kama wazazi wanafanya biashara, wawafundishe watoto wao ili watoto wao nao waingie katika biashara. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ndani ya sunna yenyewe, mfanye mambo ambayo wazazi wenu wameyafanya vile vile. La pili ni saving, kuweka akiba. Kuweka akiba. Kwa hiyo ukishapata, hata kama mshahara wako, weka target, 20% ya mshahara wangu sitaitumia. 20% ya mshahara wangu sitaitumia, nitaiweka mahala. Sasa hii ndio inaitwa saving. Usitumie kinachobaki ndio unaita saving. Hapana. Saving ina lengo. Lengo langu ni 20%. Unaweza kupata saving ya 80% ukitaka. Nakumbuka mimi nilikuwa nafanya PhD Uingereza 98, 99, ikaingia Ramadhani. Ikaingia Ramadhani ile 98, 99, Ramadhani yenyewe kule winter time. Winter time yani jua linachomoza 12, 10 jioni jua limetua. 10 jioni jua limetua. Kwa hiyo mimi na ofisi pale chuo kikuu Southampton na kuna jiko. Kwa hiyo nilichofanya mimi mwaka ule nilinunua digestive biscuits kama kwenye drawer yangu pale. Natoka nyumbani na basikeli yangu, nakuja ofisini nafanya kazi, nasali dhuhuri. Toka dhuhuri najua alasiri ile ndio time ya kufuturu ile ile. Naingia jikoni, nachemsha chai, maziwa yako, sukari ipo ya chuo. Nachukua kikombe changu cha chai, naja ofisini kwangu nakula digest hizi tatu tu. Nimefuturu tayari. Kwa hiyo kwa kweli ule mwezi mzima mimi bajeti yangu ilikuwa kidogo sana, wala haifiki paundi 20 kwa mwezi. Kwa hiyo ule mwezi mimi nilifanya saving karibu £600 whole month. Lakini unaweza kufanya target, unaweza. Sasa hili ni jambo linalowezekana, si katika maisha yale tu ya Southampton, hata katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi kuna impulse ya kununua vitu ambavyo hatuvihitaji. Kwa hiyo tujifunze ili kuweka saving katika maisha yetu. Ukishafanya saving ndio inakuja stage ya tatu ya investing. Stage ya tatu ya investing. Investing kwamba ile saving yako unaingiza mahali ili ifanye kazi. Inawezekana wewe hujui biashara, lakini kuna watu wanafanya biashara, wape wafanyie kazi, pesa ile italeta faida. Ikishaleta faida, sasa ndio linakuja jambo ambalo linatushughulisha sana, spending. Kwa spending ije baada ya earning, baada ya saving, baada ya investing, ndio unakuja kwenye spending. Sisi mara nyingi tukishafanya earning tunakwenda kwenye spending, na ambao sio sunna. Sunna una earn, una save, una invest. Ukishafanya haya matatu ndio unakuja kwenye spending. Sasa spending vile vile ina maelekezo yake. Spending katika vitu vya halali na moderate. Halali na moderate. Sasa spending inakwenda sambamba na charity. Spending and charity. Ukifanya spending, toa pia na sadaka, toa pia na sadaka, toa na zaka. Na hivi viwili vya mwisho, sadaka na zaka, ndio vinaleta baraka katika biashara yoyote. Ukishafanya charity na zaka, shughuli yako itakuwa na baraka. Ilifika wakati wa Abdurrahman bin Auf mpaka alikuwa na wasiwasi wa kuokota jiwe, yaani huenda katika chini ya jiwe kutakuwa na dhahabu. Angalia extent ya baraka hii. Yaani kila anachogusa ni pesa, kila anachogusa ni pesa, mpaka anaogopa kuokota jiwe kwa sababu huenda chini ya jiwe kutakuwa na dhahabu chini yake. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtia baraka nyingi sana. Amekufa Abdurrahman bin Auf ana $691 billion kwa rate ya sasa hivi, bilioni 691 dolari sasa hivi. Huyu Elon Musk ana 116 billion, 116, the richest guy 116 billion. Hamgusi hata kidogo Abdurrahman bin Auf. Lakini Abdurrahman bin Auf alikuwa na misingi hii mitano ambayo ndio ilikuwa mfanya awe mtu aliyofanikiwa katika biashara zake, na haya mambo tunaweza kujifunza sisi. Sasa nayazungumza leo, huenda katika nyinyi atokea mtu atapata utajiri, lakini siri ni hii: ukipata kipato chako, save, invest, spend wewe mwenyewe, lakini pia toa charity ili Mwenyezi Mungu awatie baraka katika shughuli zako ili upate fedha nyingi za ziada. Mwenyezi Mungu amesema ukitoa sadaka ndio unavyokinga ile mali yako. Na nyinyi mnajua hili pia kwamba ukitoa Mwenyezi Mungu ameahidi atakurudishia. Na ahadi za Mwenyezi Mungu si za mchezo mchezo bwana. Na kwa kweli kama umetoa, na hili mimi nimeliona mwenyewe, ukitoa ile pesa inarudi. Lakini sijui kwa nini hatutoi tena. Ukitoa hakika pesa inarudi. Kuna watu nimwambia mimi siku moja niliwahi many years ago nilikuwa na 40,000 mfukoni chuo kikuu pale, 40,000. Hazikuwa hela nyingi, lakini wakati huo mshahara wangu 32,000, kwa hiyo 40,000 ilikuwa hela nyingi kiasi. Akaja mzee mmoja pale, nikampa zile 40,000 na Corolla yangu pale nikaipaki, sasa hii gari siendeshi tena. Nikaingia ndani, ilikuwa jioni saa 10. Kwenye saa 12 akaja jirani yangu wa juu, alikuwa mwalimu mmoja, mwalimu mwenzetu pale chuo kikuu, akaniambia dokta, wakati ile dokta, mimi nina mkutano mjini kesho asubuhi, siwezi kwenda, naomba uniwakilishe. Nikamwambia sawa, nitakwenda bwana. Nikatoka pale asubuhi nikapiga gari moto kufika mjini, kurudi chuo, nimepewa 20,000 kama allowance ya kikao. Ile siku haikumalizika, nikapata 20,000 nyingine. Kwa hiyo nikasema nimetoa 40,000 jana, leo hata siku haijakwisha 40 imerudi. Na kwa kweli ndivyo ilivyo, kila mmoja wenu akitoa pesa itarudi. Na hili tulisahau kwa sababu ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe alikutana.